Sawa, nitapeleka kwa Ruto.
Eh, peleka kabisa takataka.
Juu ndio unaogopa peke yake.
Alright guys, Kenya Trends hapa ndipo tunasema mambo imechemka. So after our MP wa Kibera Peter Orero na driver wake walikuwa na drive on a wrong side. Then Larry naye wakakutana naye on a road. Larry akawaambia, "Hey mabros, mko kwa wrong side mbaya sana." Sasa unajuanga tu kiburi, pesa. So unajua MP wako na kiburi sana. Wakajibu jamaa sijui aenda record video na apelekee sijui vitu gani Ruto zinaitwa matakataka. So hebu check hii video kwanza.
Kwa nini alafu una nini? Kuta. Eh?
Peleka kwa Ruto, eh. Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto.
Eh, peleka kabisa takataka.
Juu ndio unaogopa peke yake.
Ah, there you have it. Before tuangalie what has really inspired mpaka jamaa akajipata kizimbani, driver amebaki peke yake. What you need to do, kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever Kenya Trends tutaangusha vitu kama hizi, utakuwa wa kwanza kupata a notification. Okay, now this story is very interesting. I was listening to the court proceedings and the verdicts of the judge na pia kujitetea kwa huyu jamaa, but jamaa anasema yeye hana makosa, he was following the instruction of the boss, and to normally say that boss is always right. Boss alikuwa anasema aje? Tuende hii wrong side juu niko na haraka, alafu sasa mimi ni VIP na ule MP wanajichukulia ngao ni watu mawabigi ma VIP kimelamba sasa dereva. So in this case dereva anasema bado kufollow ma order zingine. Wache kwanza tumsikize, then tuchape hii podcast yetu pole pole.
Nilikuwa naomba koti nisamehe, sababu hiyo ndio makosa yangu ya kwanza na sijawahi fanya makosa yote kama hayo. Hii ndio siku yangu ya kwanza hata kuletwa kotini. Hakuna siku nimewahi kufanya kazi kama hiyo, makosa kama hiyo. So ni yangu ya kwanza, nilikuwa naomba koti nisamehe na sitawahi rudia tena.
Unfortunately, there was no remorse and it was intentional. We are of the belief that the said obstruction and dangerous overtaking was intentional, and we pray for the court to act in accordance to what is provided and be harsh on the accused person given the circumstances that transpired. Unfortunately, this matter has gained notoriety in the country, and there will be need for the court to act decisively so as to curb for other people from behaving in such a manner.
A fine of Kenya shillings 100,000. Therefore, I will award that as being the maximum fine under that particular section. You will pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment.
Mimi naonanga kuna saa hii kwa hii dunia usikuwe kiburi, ama labda uko na bosi anakuambia fanya hii kitu, mimi nitafanyaje, nitaketa, bado utalala ndani peke yako. Yenyewe matakataka hatukuwa tumefika bili hata ifika hata fine of 100K na uchumi ya Kasongo sahi mea dereva 100,000 atatoa wapi? Kwa sababu I'm very sure huyo MP ana makosa, si MP alikuwa kwa steering, ni driver alikuwa kwa steering. Even though ulikuwa una follow order, basi walikuwa na ile kiburi wakijibu jamaa wa Larry. So wangetulia tu pia waseme, ah, yenyewe hii ngori imetupata, tufanye aje? Wacha tuambie tu jamaa mind business zake na sisi tuendelee na shughuli yetu ya kila siku. Ama labda kama hata alikuwa amelate mahali, kuna roads nyingi Nairobi. Ukiona labda umelate na hii, let me say, ukiona Ngong Road kuna jam, so chape road ingine, chapa Lang'ata Road, chapa road ingine so that ufike place unataka on time. Baadaye tusikuwe na kiburi. Sasa jamaa amebeba msalaba, ama tunasema hiyo ni mzigo ambaye si wake. Kenya Trends hapa ndipo. Wacha tuone mambo itakuwa inatendeka in this online space yetu, tutakuja tupige hapa. Sasa kitu nataka kusema, unaonaje?
Is it right for this guy to carry a cross ambaye haikuwa yake? Mi naona actually asamehewe tu cause unajua MP zingine wengine wanakuanga na kiburi, usipofollow kitu anakuambia then anakuweka kwa ngori ingine kali sana. And with that guys, wacha to meet in the next episode. What you can do, click the subscribe button, share hii video na rafiki yako. At least nili reach out side, tumesonga kidogo. We shall continue to do our stuffs. Bye bye.